Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Leo wewe unayeandika, andika somo linalosema hivi: kanuni 7 za kubatilisha agano la mauti na kuzimu. Kitabu cha Isaya sura 28 ule mstari wa 18 ndio andiko letu la kukumbuka. Fungua Biblia yako, tunasoma wote. Biblia inasema, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena na mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Tuende mstari wa 22, Isaya 28 mstari wa 22. Basi sasa msiwe watu wa kudharau, vifungo vyenu visije vikakazwa. Twende Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 30. Maandiko matakatifu yanasema, tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi. Shetani akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao. Mstari wa 7, neno hilo likawa baya machoni pa Mungu. Pigia mstari, neno hilo, wazo hilo, kusudi hilo likawa baya. Neno hilo likawa baya machoni pa Mungu. Kwa hiyo Mungu akaipiga Israeli. Naye Daudi akamwambia Mungu, sasa uondolee mbali na kusii uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya ufumbavu kabisa. Mstari wa 14. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, ugonjwa unaitwa tauni, nao akaanguka Israeli watu 70,000. Naye Mungu akatuma malaika aende Yerusalemu ili auangamize. Naye alipokuwa tayari kuangamiza, Bwana akatazama akagairi katika mabaya, akamwambia malaika aharibuye, basi yatosha, sasa ulegeze mkono wako. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Mstari wa 18. Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba akamwambie Daudi ya kuwa Daudi akwee akamwinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawa sawa na neno la Gadi alilonena kwa jina la Bwana. Arauna alipogeuka na kumwona yule malaika, ndipo yeye na wanaye waliokuwa pamoja naye wakajificha. Naye Arauna alikuwa akipura ngano. Basi Daudi alipokuwa akimjia Arauna, Arauna akatazama akamwona Daudi, akatoka katika kile kiwanja akamsujudi Daudi kifudifudi hata nchi. Ndipo Daudi akamwambia Arauna, unipe mahali pa kiwanja hiki, ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu hapa, kwa thamani kamili utanipa, ili kwamba tauni izuiliwe katika watu. Arauna akamwambia Daudi, ujitwarie, na bwana wangu mfalme afanye yaliyo mema machoni pake. Tazama, ng'ombe wa sadaka za kuteketezwa na vyombo vya kupuria na kuni na ngano na sadaka ya unga nazitoa zote nazitoa. Mstari wa 24. Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa thamani yake kamili, kwani sitamtwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka za kuteketezwa isiyo na gharama. Basi Daudi akampimia Arauna thamani ya mahali pale shekeli 600 za dhahabu na unzani. Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, akamlingana Bwana, naye akamuitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo sadaka ya kuteketezwa. Bwana naye akamwamuru malaika, naye akarudisha upanga wake alani mwake tena. Wakati huo Daudi alipoona ya kwamba Bwana amemuitikia katika kiwanja cha Arauna Myebusi, ndipo hutoa dhabihu huko, kwa maana ile maskani ya Bwana aliyoifanya Musa jangwani na madhabahu ya sadaka za kuteketezwa vilikuwako wakati huo mahali pa juu pa Gibeoni. Wala Daudi hakuweza kwenda mbele yake ili kumuuliza Mungu, kwa sababu aliona hofu kwa ajili ya upanga wa yule malaika wa Bwana. Inua mikono yako juu, watu wote. Baba Mungu uliye mtakatifu na Mungu uliye mwema, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Wewe ni Mungu tufundishaye ili tupate faida. Na leo watu hawa ninawafundisha ili wapate faida. Baba, leo ushuke, udhihirishe uweza wako na nguvu zako. Mahali ambapo pana maagano ya mauti, leo uyabatilishe sawasawa na neno lako. We ni Mungu uliyeshuka ukazuia mauti juu ya Yerusalemu, na leo shuka uzuie mauti juu ya Tanzania. Zuia mauti juu ya watoto wako, zuia mauti juu ya taifa hili, zuia mauti kwenye familia zetu, zuia mauti kwenye makabila yetu. Roho wa uzima unayeponya ukaponye na ushuke katikati yetu sawasawa tunavyokuhitaji. Ni katika jina la Yesu kila mmoja wetu aseme amina. Nitafundisha hatua kwa hatua. Zipo kanuni 7 za kubatilisha agano la mauti na kuzimu. Lakini tunaposema agano la mauti ni nini? Agano la mauti maana yake ni matendo ya kiimani yafanywayo na watu wa Mungu kinyume na Mungu. Ni matendo ya kiimani yafanywayo na watu wa Mungu kinyume na Mungu kwa kujiungamanisha na miungu badala ya Mungu. Ni matendo ya kiimani, maanake msukumo wao unakuwa kwenye kuamini. Biblia inasema wewe waamini wafanya vyema, na mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Kwa kila upande una imani. Kwa hata wale wamwabuduo shetani wana imani katika huyo. Waabuduo majini wana imani katika hayo majini. Na wamuiti shetani, wanamuita Mungu. Kwa wanaoabudu mizimu wana imani katika mizimu hiyo, wanaiomba, wanaisii na inawapa wanachotaka. Kwa lazima uisome Biblia na uielewe. Injili ya Luka sura ya 4, shetani anamwambia Yesu, ukinisujudia nakupa vyote. Kwa maana yake shetani ana vitu anaweza akawapa wamwabuduo, lakini mbele za Mungu ibada zao na maagano yao tunayaita agano la mauti, kwa sababu mwisho wake ni mauti na kuzimu. Kwamba mwisho wa hayo wayafanyayo duniani, waende kwenye mlima, waende kwenye majabali, waabudu, wapate mvua, wapate ndoa, wapate mali, wapate wanachotaka, mwisho wao ni mauti na kuzimu. Ndio maana likaitwa agano la mauti na kuzimu. Kama kuna agano la mauti na kuzimu, na kuna agano la uhai na amani. Malaki sura ya 2 mstari wa 5. Bwana anasema, Naliwapa watu wangu Israeli, watu wangu agano. Anasema Malaki sura ya 2 mstari wa 5, agano langu naye lilikuwa ni agano la uhai na amani. Kwa kuna aina mbili ya maagano. Kuna agano la uhai na amani ambalo wamwabuduo Mungu halisi wanalifanya ama wanaliingia kwa matendo yao ya imani, kwa kujiungamanisha na Mungu aliye hai. Agano la amani maana yake ni nini? Agano la uhai na amani maana yake ni tendo la imani au ni matendo ya imani wayafanyayo watu wa Mungu ili kujiungamanisha na Mungu aliye hai. Kwa lile la mauti na kuzimu wanajiungamanisha na miungu, hili la uhai na amani wanajiungamanisha na Mungu. Kwa hiyo chagua unaingia agano lipi. Isaya 28:18 tumesoma, amesema agano lenu hilo sio la Mungu, ni la kwao. Mliloagana na mauti, mliloagana na kuzimu litabatilika. Lakini Bwana anasema agano nililowapa nyinyi ni agano la uhai na amani. Malaki 2:5. Naweka muhtasari uelewe. Tumesoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 30. Ukipata muda soma tena. Biblia inasema shetani akamshawishi Daudi. Kwa hapa uelewe kwamba shetani akaleta wazo kwa Daudi, wazo lisilo la kimungu, fikira isiyo ya kimungu, akaamua kuwahesabu Israeli. Ndio maana anasema shetani, wanamweka shetani ili Mungu asihusike katika hayo. Maana yake kuna wanadamu wanaotekeleza matakwa ya shetani na kuna wanadamu wanaotekeleza matakwa ya Mungu. Andika hivyo. Kwa Daudi akapata wazo, akaamka asubuhi, akaita wakuu wake, akaambia nendeni mkahesabu watu, wakati Mungu alishakataa mambo hayo. Ndio maana Biblia inasema Daudi akapata wazo, shetani akamshawishi Daudi, shetani akasimama juu ya Israeli, manake Daudi ni mfalme. Wazo hilo likawa baya. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 mstari wa 14, wazo hilo likawa baya mbele za Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 mstari wa 7, Biblia inasema neno hilo likawa baya. Maana yake wazo la kuwahesabu watu likawa baya machoni pa Mungu. Kwa sababu ya wazo hilo likawa baya, Biblia inasema kwa hiyo Mungu akaipiga nchi, akaipiga Israeli, akapiga Israeli, akapiga nchi. Ndani ya neno lolote ambalo linakujia kuna kitu kimebebwa ndani. Kwa angalia sana kabla ya kutekeleza hilo neno. Angalia sana kabla ya kutekeleza wazo. Biblia inasema neno hilo likawa baya. Kwa neno hilo, kwa sababu lilikuwa baya, likasababisha matatizo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21:14, Bwana akaipiga Israeli kwa magonjwa. Kwa lugha nyingine, Daudi aliingiza taifa kwenye agano la mauti na kuzimu. Daudi akaingiza taifa la Bwana kwenye agano la mauti na kuzimu. Badala ya Israeli kuishi, wakaanza kufa. Kwa katika jamii zetu, katika familia zetu, katika makabila yetu, kuna watu wametekeleza wazo la shetani, matokeo yake wamesababisha familia zetu, koo zetu kuingia kwenye agano la mauti. Tunazika kila mwaka. Ukiwauliza wale wazee, kwa nini haya yanatupata, wanakwambia tulikuwa tunatafuta hela. Wazo lilikuwa la kupata, wazo lilikuwa la kupata watoto, wazo lilikuwa la kupata ndoa, wazo lilikuwa la kupata cheo. Wakaenda kwa waganga ili wapate, matokeo yake wakajiingiza kwenye maagano. Leo yanadai damu za watu. Yako maagano kwenye kabila zetu, yako maagano kwenye familia zetu, Yako maagano kwenye ukoo zetu, walioingia hayo maagano walikuwa na sababu za kawaida kabisa. Nilikuwa namuombea mama mmoja, kaja anahangaika kwa ajili ya wanaye. Akaniambia, mchungaji, mwanangu ana shida. Amekuwa ni mtu wa ulevi, ni mtu wa mahangaiko sana. Najitahidi nafunga, najitahidi naomba, najitahidi kama mtu wa Mungu, najitahidi. Leo nimekuja kwako mtumishi wa Mungu, naomba uniombee. Wakati mwingine unapojiuliza anakuja mtu aliyeokoka, lakini yanayomsibu kwenye familia yake unaona ni mazito. Nikamwambia, baba, nataka nijue familia hii imepandikiziwa kitu gani? Sawa sawa na Mathayo 15:13. Bwana anasema kila panda asilolipanda Baba yetu wa mbinguni lazima ling'olewe. Huwezi kuling'oa kama ulijui. Huwezi kung'oa agano kama ulijui. Huwezi kuing'oa mauti kama uijui. Huwezi kuing'oa kuzimu kama hauijui. Nikamwambia, baba, naomba unijulishe. Wakati nimemshika yule mama mkono, nikarudia huo mstari, nikamwambia, panda alilopandikiziwa huyu mwanamke na kizazi chake, naomba nilijue. Ghafla yule mama mzimu unalipuka, ameokoka. Anaitika babu yake, anasema, mimi ni mzee fulani, wakati nilipooa nilichelewa kupata watoto, nikaenda katika nchi fulani, kulikuwepo mganga kule wa kienyeji, wakaniambia anasaidia. Na kweli akaenda akasaidiwa, akapewa masharti kwamba tunakupa watoto, lakini mtoto wa kwanza wa kila uzao wako atakuwa ni wa kwetu. Kwa utakwenda utazaa na utapata mtoto wa kiume, hakikisha unamleta. Yule baba alipokwenda akapata mtoto kweli wa kiume. Alipozaliwa yule mtoto hakumpeleka kwa mganga tena. Kitendo kile kikawa kibaya machoni pa miungu iliyompa mtoto. Kwa walichokifanya, wakaipiga ile familia. Kila mtoto wa kiume wa familia ile wakavuruga maisha yake. Vurugu ni nyingi. Wakawawekea zuio zito sana kwamba hawa watoto wa kiume watakufa, wataishi lakini hawatakuwa na kitu, watakuwa ni watu wa kutangatanga. Kwa uzao ule umetembea kwenye kile kifungo muda mrefu sana. Kwa baada ya kuelewa kilichofanyika, nikamwambia mama, kweli una shida, lakini shida yako sio ya kurogwa, ni ya kiagano. Andika, kuna tofauti ya kurogwa na kuna tofauti ya maagano. Aliyerogwa kaonewa, lakini mwenye agano ana mkataba, kaingia mwenyewe au kaingizwa mwenyewe na familia zake. Kwa si aliye na mizimu karogwa. Kuna wengine wanafungwa na vitu vya nyumbani mwao. Kwa hapa nikamwambia mama, huhitaji kwenda kwa fundi, unahitaji kufanya mambo ya msingi ili ulibatilishe agano la mauti na kuzimu. Kwa agano la mauti na kuzimu lisipobatilishwa litawatafuna watu kizazi na kizazi mpaka atakaposimama mtu anayejua cha kufanya. Ezekieli 22:30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma na kuweka agano la uhai na amani mahali palipobomoka. Mungu anatafuta mtu. Kwa ndani ya kabila, ndani ya ukoo, ndani ya familia lazima atokee mtu kwanza ambaye yeye ataamua kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini lazima ajue majukumu yake ni nini kwenye ukoo wake, ni nini kwenye kabila lake, ni nini kwenye familia yake. Unapookoka, fahamu majukumu yako ni nini kwenye kabila lako, kwenye ukoo wako na kwenye familia yako. Majukumu yako ni nini?
Kwa Bwana hajakuokoa uimbe pambio tu, uzurure zurure tu, no. Bwana anasema Mathayo 5:13, wewe ni chumvi ya ukoo, ni chumvi ya familia, ni chumvi ya kabila lako. Unayo majukumu. Isaya 22:22, Bwana anasema na ufunguo wa kabila lako, na ufunguo wa watoto wako, na ufunguo wa ukoo wako, na ufunguo wa familia yenu nimeuweka begani mwako, nawe utafungua, hapana atakayefunga, nawe utafunga, hapana atakayefungua. Lakini wewe umeokoka, unatembea tu na pambio tu. Yeremia 33 mstari wa 3, Bwana anasema niite nami nitakuitikia. Uniite kwenye mlango wa kabila, uniite kwenye mlango wa ukoo, uniite kwenye mlango wa familia, mimi nitaitika. Unamuita Mungu afanye nini? Eleza mambo yenu, eleza mambo yako, eleza mambo yenu upate kupewa. Kwa leo tuna watu ambao hawajui majukumu yao ni nini kifamilia. Kweli Bwana amekuokoa, unafahamu majukumu yako? Kwa matokeo yake unalia kilio cha samaki, maji, machozi yanaenda na maji. Andika. Mtu yoyote asiyejua majukumu yake hawezi kutekeleza majukumu yake kwa sababu hajui. Mtu yoyote asiyejua majukumu yake hawezi kuyatekeleza kwa sababu hajui. Siku atakapojua ndipo atatekeleza. Anaweza akawa amechelewa tena sana. Nafundisha taifa, nafundisha kanisa. Daudi aliposahau majukumu yake, shetani akatawala. Kwa tunapoongelea kanuni saba, kanuni ya kwanza, lazima wewe uliyeitwa kwa jina la Bwana ufanye toba. Fanya toba mahali pale ambapo umegundua kwamba kuna agano la mauti na limesababishwa na 1, 2, 3, 4, 5. Unaanza na toba. Mambo ya Nyakati wa kwanza 21 mstari wa 16 hadi wa 17. Daudi alipojua amekosea, kashasaini mkataba na shetani. Jambo la kwanza alilolifanya, alianza na toba. Mambo ya Nyakati wa kwanza 21:16. Fungua hapo tusome. Daudi akainua macho yake akamuona huyo malaika wa Bwana amesimama kati ya nchi na mbingu, kati ya nchi na mbingu. Naye alikuwa na upanga wazi mkononi umenyoshwa juu ya Yerusalemu. Ndipo Daudi na wazee wakaanguka kifudifudi, wakaanguka kifudifudi, nao wamevaa nguo za magunia. Daudi akamwambia Mungu, je, si mimi niliyeamuru watu wahesabiwe? Naam, mimi ndiye niliyekosa na kufanya yaliyo maovu sana. Lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na kusii, ee Bwana Mungu wangu, uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu, wala si juu ya watu wako, hata wao wapigwe. Kwa Daudi alikosea, akagundua kasaini agano na mauti na kuzimu. Tayari watu 70,000 wamekufa. Hakwenda kwa ubabe mbele za Mungu kwamba anabatilisha agano la mauti na kuzimu. Alijua chanzo cha hii shida, chanzo cha haya magonjwa, chanzo cha huu mkwamo, chanzo cha matatizo ya familia yetu ni nini? Ukiulizwa hilo, mchungaji, mimi sijui, naomba unitabirie. Nani akutabirie? Kuna vitu havihitaji utabiri, vinahitaji kuelewa, kuchunguza. Kama baba zenu walikuwa na limti likubwa, wanaabudu, wana vijumba vya mizimu, wanatoa sadaka, unahitaji kutabiriwa nini wakati mti unauona na nyumba ya mizimu unaiona? Unapookoka lazima upeleleze, ujue kwenye mti pale huwa wanafanya nini, kwenye kijumba cha mizimu huwa wanafanya nini. Ukishajua kinachofanyika kule, kitubie.
Mfalme anaomba toba mbele za Mungu ili apate uhalali wa kiroho tena. Kwa toba inaleta uhalali wa kiroho. Uhalali wa kiroho juu ya kabila lako, juu ya familia yenu, juu ya ukoo wako, utaupata kwa njia ya toba, sio kwa ubabe. Toba inafungua mlango wa Mungu tena ambapo mlango ulifungwa. Kwenye ukoo, kwenye kabila, kwenye familia ambako yule anayeomba toba anatokea. Unaomba toba kwa ajili ya nini? Unapogundua pana uovu unaotokana na makosa ama dhambi, Daudi alikosea. Unaweza ukakoseshwa, ukaambiwa njoo kuna shughuli nyumbani, ukafika nyumbani ukakuta shughuli yenyewe ni tambiko, na umeshatoa na hela, umeshanunua na mchele na mbuzi, walikwambia tuna shughuli, hawakwambia shughuli gani. Kitendo cha wewe kufinance, kutoa fedha yako kufacilitate ibada ya miungu, umeingia. Lakini aliyekukosesha ni yule aliyekutendea kwa ila. Sijui kama unaelewa. Daudi hakujikosesha, Daudi alikoseshwa na shetani, ndio maana akaandikwa. Wewe unaweza ukawa umekoseshwa na babu yako na bibi yako na mama yako na baba yako na babu yako na mjomba wako na shangazi zako, walikukosesha. Fanya toba. Useme watajiju, watajiju. Kwa wapendwa wengi, badala ya kufanya toba wanakimbilia kubomoa. Nabomoa madhabahu ya mauti. Unabomoa, umeijenga. Kuomba bila akili kunatukosesha sana. Anza na toba. Kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 23. Wakati Danieli aliposoma vitabu vilivyoandikwa, alisoma kitabu cha Yeremia, akafahamu wako uhamishoni Babeli kwa sababu babu zao walisaini agano la mauti. Andika, Israeli walipelekwa uhamishoni Babeli miaka 70 kwa sababu walijiingiza kwenye maagano ya mauti na kuzimu. Wana wa Israeli baada ya kuokolewa toka Misri, walipofika nchi ya ahadi, baadaye wakakengeuka, wakaacha agano la Bwana, wakaacha shauri la Bwana, wakaacha agano la uhai na amani, wakaingia kwenye agano la mauti. Kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 35 hadi wa 48, andika. Kwa hapa wana wa Israeli walipofika nchi ya ahadi, wakajishikamanisha na kujiungamanisha na miungu ya mataifa. Zaburi 106 mstari wa 35 hadi wa 48. Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wameingia nchi ya ahadi, Biblia inasema hawakumcha Mungu, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Nao walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu zao kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu za wana wao na binti zao. Waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Wakanani, na nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akachukia urithi wake, akawatia mikononi mwa mataifa miaka 70, nao waliowachukia wakawatawala. Adui zao wakawaonea, wakatiishwa chini ya mkono wao. Mara nyingi aliwaponya, bali walikuwa kimuasi kwa mashauri, wakadhihirika katika uovu wao. Lakini akayaangalia mateso yao aliposikia kilio chao. Toka kwa nani? Kwa Danieli. Danieli 9 analia, mstari wa kwanza hadi wa 25. Bwana akasikia kilio chao. Danieli 9:1-23. Akawakumbuka, akalikumbukia agano lake, akawahurumia kwa wingi wa fadhili zake, akawajalia, akawahurumia na watu wale waliowateka. Ee Bwana Mungu wetu, utuokoe. Anaomba Utukusanye na kututoa katika mataifa. Tulishukuru jina lako takatifu. Tuzifanyie shangwe sifa zako. Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele na hata milele, na watu wote waseme amina. Kwa unaposoma Biblia soma vizuri. Danieli anasoma, anaelewa kilichosababisha mpaka wao wameondolewa Israeli, wameondolewa nchi ya ahadi, wako wanahangaika, wanatangatanga kwenye mataifa miaka 70. Ni nini? Ni uovu. Haanzi kudai haki, anaanza na toba. Na wewe usianze kudai haki, anza na toba. Ondoa uovu ili haki ingie. Sasa unaanza nadai haki. Haki unadaije? Angalia maombi yako unavyoomba, kichwa chini miguu juu. Danieli anasema babu zetu, baba zetu wametenda dhambi. Naomba, anaungama, anamwambia Mungu, uovu huu tuondolee, tumekosea baba. Lakini mimi na wewe leo tunalaumu baada ya kufanya toba. Unaweza ukawaraumu babu zako, unaweza ukaraumu wajomba zako, unaweza ukaraumu mashangazi zako, kumbe walikuwa wanatafuta msaada kwa miungu. Sisi ambao tumezaliwa vijijini, haya mambo ni ya kawaida haya. Watu wanaishi kwa madawa, watu wanaishi kwa nini? Ni mambo ya kawaida. Yamekuwa ya kawaida kwa sababu tumezaliwa tumeyakuta, lakini sio kawaida kwa Mungu. Huwezi kubatilisha agano la mauti na kuzimu bila kujua liliwekwaje. Unapofanya toba inakupa ufunuo. Unapochukua jukumu la kufanya toba inakupa revelation, ufunuo wa kimungu. Kisoma hiyo Danieli 9 unaona Mungu alituma malaika. Anamwambia Danieli, mtu wa Mungu pendwaye sana, tangu ulipoanza kufanya toba mbingu zilisikia. Sikia nikwambie na upate maarifa kwamba tangu uanze maombi ya toba mbingu imesikia. Na alifanya maombi haya siku 21. Mungu alisikia. Akatuma malaika kumpa the way forward. Anatokaje hapo? Sasa wewe baada ya kufanya toba ili Mungu akupe njia kutoka, unaanza kuvunja. Navunja wa haya, navunja wa pale, navunja wa Ruguru. Wewe rafiki yangu watakumaliza. Omba toba. Ndani ya toba atatumwa malaika wa Bwana, atakupa ufunuo nini ufanye kutokana na hiki kinachowatesa kwenye familia, kwenye kabila, kwenye ukoo, utapewa. Lakini ukiruka daraja la toba huna uhalali. Ukiruka daraja la toba huna uhalali. Utaning'iniwa, utanang'aniwa. Farao anamwambia Musa, nendeni nyinyi, acheni baba zenu. Nendeni nyinyi, acheni watoto. Nendeni nyinyi, acheni ng'ombe. Unaweza ukaokoka kipande, vingine ukaviacha kwa shetani. Toba ikamwambia Danieli cha kufanya. Kwa ndani ya toba Mungu atasema na sisi. Kwa sababu unapomuomba Mungu toba, naomba rehema kwa ajili ya hili na hili na familia na ukoo, Mungu anashuka, anafanya intervention, anaingilia kati. Sasa wewe umekuta watu wanakemea na wewe unakemea. Umekuta watu wanavunja na wewe unavunja. Utanyongwa. Mithali 28:13. Afichaye dhambi, afichaye makosa hatafanikiwa, bali anayeungama atapata rehema. Kwa rehema za Mungu zinashuka mahali ambapo pana toba. Andika. Bwana anawarehemu wale nao warehemu. Toba ni ufunguo wa kwanza utakao kusaidia wewe kujua cha kufanya ili kubatilisha agano la mauti na kuzimu. Kanuni ya pili, ukishafanya toba Mungu anakupa cha kufanya. Kanuni ya pili, jenga madhabahu kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kabila lako, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya familia yako. Jenga madhabahu. Jenga madhabahu kabla ya kubomoa madhabahu, ili madhabahu ya Bwana ikupe uhalali wa kubomoa. Unaanza kubomoa wakati una madhabahu. Jenga madhabahu kwanza ili ikupe uhalali wa wewe kubomoa madhabahu za miungu. Lakini angalia wewe unachokifanyaga, unaanza kubomoa wakati una madhabahu.
Jenga madhabahu kwanza kwa ajili ya watu wa kabila lako, kwa ajili ya watu wa ukoo wako, kwa ajili ya watu wa familia yako, kabla hujabomoa madhabahu za ukoo wako, za kabila lako, za familia yako, ili hii madhabahu ya Bwana ikupe nguvu. Mchungaji vipi? Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 mstari wa 18 hadi wa 24. Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi, akamwambia, mwambie Daudi, nimesikia toba ya kuwa Daudi sasa hakwe kashasamewa, akamwinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Mstari wa 19. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi alilolinena kwa jina la Bwana. Arauna alipogeuka akamuona yule malaika, ndipo yeye na wanaye waliokuwa pamoja naye wakajificha, naye na Arauna alikuwa akipura ngano. Basi Daudi alipokuwa akimjia Arauna, Arauna akatazama akamwona Daudi, akatoka katika kile kiwanja akamsujudia Daudi kifudifudi hata nchi. Ndipo Daudi akamwambia Arauna, unipe mahali hapa, unipe mahali pa kiwanja hiki, ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu hapa kwa thamani yake kamili utanipa, ili kwamba tauni izuiliwe katika watu. Arauna akamwambia Daudi, ujitwalie bwana wangu mfalme, afanye yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe wa sadaka za kuteketezwa na vyombo vya kupuria na kuni na ngano na sadaka ya unga na vitoa zote nazitoa. Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa thamani yake kamili, kwani sitamtwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Anayenielewa aseme amina. Nisikilize vizuri. Daudi baada ya kufanya toba, jambo la pili anaambiwa jenga madhabahu mahali hapa Yerusalemu, kwenye kiwanja cha Arauna Myebusi. Wayebusi ndilo kabila lililokuwa linamiliki mji wa Yerusalemu toka enzi na enzi. Kwa kama nilivyofundisha, wakati wana wa Israeli wameingia Kanani, waliambiwa waangamize watu wote, lakini hawakuangamiza, walisaza watu. Mmojawapo ni Arauna. Kwa Arauna akawa anamiliki eneo la mlima Moria. Kwa mlima Moria utausoma Mwanzo sura ya 22. Kwa eneo lile la mlima Moria ndipo ambapo Ibrahim alijenga madhabahu ya kumtoa Isaka. Baada ya Ibrahim, kizazi kikaenda Misri miaka 400. Kizazi cha nne kiliporudi hakikwenda madhabahuni pale kwenda kuabudu. Kama tulivyosoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ukisoma ule mstari ya 29 na 30 na 28, hema ya ukutania ilikuwa kwenye mlima. Ngoja nikusomee hapa mstari wa 28. Wakati huo Daudi alipoona ya kwamba Bwana amemuitikia katika kiwanja cha Arauna Myebusi, ndipo hutoa dhabihu zake. Mstari wa 29. Kwa maana ile maskani ya Bwana aliyoifanya Musa jangwani na madhabahu na sadaka za kuteketezwa vilikuwepo wakati huo mahali pa juu Gibeoni, kwenye mlima Gibeoni ndipo walipokuwa wanatoa sadaka zao. Kwa Bwana anamwambia Daudi, kwa ajili ya Israeli, kwa ajili ya Yerusalemu, sasa hamtaenda Gibeoni. Anamuongoza aende kwa Arauna Myebusi. Kumbuka sasa Daudi ni mfalme, anamiliki watu. Lakini miongoni mwa watu ambao alikuwa anawamiliki ni pamoja na watu wa mataifa waliokubali kukaa chini yake. Yesu hana shida sana na mtu ambaye amekubali kukaa chini yake. Unaweza ukakaa na mchawi maadamu akurogi, anaishi. Anaweza kaa na kuogopa na muogopa Mungu wako. Kwa hiyo ashughulike nawe, ambia yule hawezi kugusa yule. Lakini mchawi kachuchu, maadamu akugusi yuko salama. Sio kama unaelewa. Kila goti litapigwa.
Na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Kwa hawa akina Arauna wao walisema, nyinyi tufanisheni kazi zote, sisi tunakaa katikati yenu. Leo ukienda Yerusalemu kwenye kiwanja hiki cha Arauna ndipo ilipojengwa Dome of the Rock. Lakini hapa ndipo ilipokuwa limejengwa hekalu la Suleiman. Daudi anamwambia mwanae, kajenge kwenye kiwanja nilichonunua kwa Arauna Myebusi. Nilinunua pale kwa fedha, kajenge hekalu la Bwana. Baadaye mwaka 70 AD hili hekalu lilibomolewa. Totally halipo. Kwa hili hekalu lilikuwa linabomolewa mara kadha wa kadha, sio kwamba mwaka 70 limebomolewa mara ya kwanza, lilibomolewa miaka mingi, hata Nebukadnezar alibomoa. Lakini tunaona akina Ezra, akina Nehemia wanarudi wanajenga hekalu. Bwana asifiwe. Baadaye likabomolewa, akaja kulijenga Herode. Lakini mwaka 70 baada ya Yesu, Kaisari wa Rumi anaitwa Titus alipiga Yerusalemu, akaja akabomoa hekalu, kila kitu na sanduku la agano mpaka leo hawajawahi kuliona. Bwana asifiwe sana. Nasema haya ili uelewe Arauna anatokea wapi. Kwa leo hii ukienda Yerusalemu, mahali hapa kwenye uwanja wa Arauna kuna msikiti unaitwa msikiti wa Al-Aqsa, ambao ni msikiti wa tatu kwa wakfu kwa Waislamu. Wanaamini pale Mtume Muhammad alitoka Maka anapanda kwenda mbinguni, Mungu akampa saratano. Kwa msikiti uko mahali pale. Kwa eneo hilo Wayahudi sasa wako kwenye ukuta wa maombolezo, wanaomboleza chini, juu ni msikiti wa Al-Aqsa na Dome of the Rock. Ukisikia ukingo wa magharibi ndio huo. Kwa leo ukiingia Yerusalemu kuna jamii ya Waarabu hawa wakina Arauna mpaka leo wamo. Kwa Yerusalemu imegawanywa mara mbili, kuna upande wanakaa Wayahudi na kuna upande wanakaa hawa Wafilisti, wa Palestina kwa lugha ya leo. Kwa mabaki na vizazi vya kina Arauna leo vinadai eneo lile ni la kwao. Na Wayahudi leo wanalia hawana hekalu, wanataka kuondoa ule msikiti, wanataka waondoe Dome of the Rock, waweke hekalu lao. Shughuli yake sio nyepesi, vita itapiganwa. Na kufundisha ili uelewe. Haleluya. Unaweza ukapoteza miliki na usirudishe tena. Kwa hapa Daudi akaambiwa, nenda kaniinulie madhabahu. Content yangu ipo kwenye kujenga madhabahu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 22 hadi 23 hadi 32 utamuona mtu wa Mungu Gideoni. Lakini kwa wewe ambaye ni msomaji wa Biblia, andika Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 32 ili upate kuelewa. Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Mstari wa pili, wana wa Israeli wakatwezwa, wakazalilishwa katika nchi yao. Kila walicholima, kila walichofuga, kila walichozalisha kilichukuliwa na Wamidiani. Maana yake uchumi wa Israeli ulipigwa. Andika, uchumi wa Israeli ulipigwa. Waamuzi 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Watu wakimbia nyumba zao wakaenda kujificha kwenye mashimo. Mungu anamkuta Gideoni kwenye shimo. Anamwambia, Bwana yu pamoja nawe shujaa. Anasema kama Mungu angekuwa pamoja nasi mabaya yangetupata. Yako wapi matendo makuu aliyotusimulia baba zetu? Israeli walifanya maovu, wakaingia kwenye agano la mauti na kuzimu, wakapoteza uchumi, wakapoteza maisha, wakapoteza miliki. Bwana anamuinua Gideoni. Jambo la kwanza ambalo Mungu alimwambia Gideoni, alimwambia jenga madhabahu. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 22. Tunaweza kusoma 24. Tuanze 22 mpaka 24. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa mimi nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, utakufa. 24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, akaliita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra wa Mabiazeri. Mstari wa 25, sikia sasa. Baada ya Gideoni kujenga madhabahu, Mungu anamwambia, ikawa usiku huo Bwana akamwambia Gideoni, umeshajenga madhabahu sasa, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, uikatekate na Ashera iliyoko karibu nayo. Bwana sifiwe. Kwa hapa tunaona madhabahu mbili. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Bwana, akaita jina lake Jehova Shalom. Kwa leo unapomsalimia mtu Shalom ni jina la madhabahu. Shalom ni jina la sadaka. Jehova Shalom, Bwana ni amani yangu. Kwa jina la Shalom unaliona pale, Bwana ni amani yangu. Jehova Shalom, Jehova manake Bwana. Lakini leo naweza kukuta mtu anatumia Shalom na hana madhabahu, au anamuita mwanae Shalom na hana madhabahu. Gideoni baada ya kujenga madhabahu akapata uhalali. Mimi natafuta uhalali tokea kwenye madhabahu. Bwana akamwambia nenda kabomoe. Akaenda kuibomoa madhabahu ambayo baba yake mzee Yoash alikuwa ameisimamisha katika Israeli. Imeshikilia watu, imeshikilia ndoa, imeshikilia uchumi. Madhabahu, andika, madhabahu inashikilia watu, na chini ya madhabahu kuna watu. Bwana anamwambia nenda kabomoe. Akaenda kubomoa. Lakini uhalali wa kubomoa anaupata toka kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa uhalali wa kubomoa madhabahu za miungu, za makabila, za ukoo, za familia, lazima uupate toka kwenye madhabahu ya Bwana. Nje ya hapo unachemka. Huna madhabahu, usivamie madhabahu za watu. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa farasi, sisi jina la Bwana. Wao wanainuka kupambana na kuanguka, sisi tunainuka na kusonga mbele. Msaada wetu unatoka kwa Bwana. Kanuni ya tatu, ukitaka kubomoa agano la mauti na kuzimu, ondoa wote wanaokuhusu, walioko chini ya agano la mauti, unawaondoa, ambao wamefungamanishwa kiagano katika madhabahu za miungu. Ondoa wote wanaokuhusu, walioshikamanishwa na kufungamanishwa katika madhabahu za miungu. Kwanza waondoe, unawarescue. Ondoa wote wanaokuhusu wewe mbomoaji, walioshikiliwa kimadhabahu, unakwenda kuibomoa, ukizingatia kuwa chini ya kila madhabahu kuna watu. Usahau maneno, andika Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 5 na wa 6. Na alipofungua mihuri ya tatu, nikasikia yule watatu mwenye uhai akasema, njoo. Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye alimpanda ana mizani mkononi mwake. Na alipofungua mihuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu, sema chini ya madhabahu, roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakasema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Sijui kama umeelewa. Nimesema hivi, kabla ya kubomoa madhabahu, ondoa wote wanaokuhusu waliofungamanishwa kwenye madhabahu za mauti na kuzimu, kikabila, kiukoo na kifamilia. Sasa hapa nimekusomea Ufunuo 6 mstari wa 9 na wa 11 kukuonyesha kila madhabahu chini yake kuna watu. Ukienda Yoshua sura ya 2 mstari wa 12 hadi 14, Rahabu kahaba wanawaambia wale wapelelezi. Ile Yoshua 2 hamjaiandika. Yoshua sura ya 2 andika.
Rahabu kahaba, wakati anaingia kwenye agano la amani, agano la uhai na Israeli, alisema naomba mniapie baba yangu, mama yangu, kaka zangu, dada zangu, ndugu zangu na mali walizonazo, hamtawaangamiza wakati mnaangamiza Yeriko. Akawaweka kwenye kiapo. Basi sasa, huyu ni Rahabu, niapieni kwa Bwana kuwa mtawatendea hisani, ya kwamba nyinyi nanyi mtanitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu, mama yangu, ndugu zangu wanaume na ndugu zangu wanawake, na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Sasa wewe mwanangu, ukianza kuuwasha, angalia maombi unayoomba. Kuna watu hapa kwa maombi mmeua baba zenu, kwa maombi mmeua mama zenu, kwa maombi mmeua dada zenu, kwa maombi mmeua mali zao. Leo mnahangaika kuwakomboa, kila siku unawaua kwenye mkesha. Unapoenda kubomoa madhabahu ya kabila, kuna baba yako pale. Unapoenda kubomoa madhabahu ya ukoo, kuna mama yako pale. Unapoenda kubomoa madhabahu ya familia, kuna kaka zako, kuna dada zako wako pale na mali zao. Maombi ya jaziba acha. Rahabu kaamini kama wewe, kasema sasa mimi sitakwenda kutambika, lakini kule nimeacha baba yangu, nimeacha mama yangu, nimeacha kaka zangu, nimeacha dada zangu, nimeacha mali zao, naomba wasife. Lakini leo mama yako unamuita Mfilisti, baba yako Mgirigashi, unasema kabisa wajaokoka, si mashetani. Jamani, jamani, jamani. Kwa kanisa ukisikiliza maombi ya watu wanavyoomba ni vurugu tupu. Na Mungu ni mwema, wakati mwingine anasema wahuni hawa hata kujibu sijibu. Wewe ulikuwa kwenye madhabahu ile, Mungu akakuokoa. Wewe unasimama kama muombezi, sio mnyongaji. Kwa nini unawanyonga? Kwa lazima ujue kuwa na approach ya maombi, uwe na agenda. Rahabu alikuwa na uwezo kusema kwamba mimi sijaolewa, sina mtoto, nitaenda kuolewa huko nako kwenda kanisani. Asikumbuke kwamba kuna baba. Naomba usome maandiko hayo. Akasema naomba baba yangu na mama zangu, dada zangu na kaka zangu, na waweka chini ya kiapo na waungamanisha kwa Mungu wa Israeli, hata kama waelewi. Wokovu unatoka mbali. Lakini leo ukiwa na maombi na chuki na ya kuchukia ndugu zako, huwezi kuwaombea. Unapoombea kijiji ulikozaliwa, usipeleke moto kama Yona. Anahubiri alafu anasema Mungu nakaa hapa nasubiri nione wanavyoteketea. Wakifa wote inakusaidia nini? Rahabu anawaondoa kiroho. Anaanza kufanya maombi ya kuwaondoa, anakula kiapo, anawatolea sadaka, anawasemea. Lakini leo mtu anaingia kwenye maombi, ukisikiliza anachokiomba vurugu tupu. Hana muda wa kutaja watu wa kwao na anawajua. Mama huyu Rahabu alipoamini akawabeba na wale kiroho. Wao wanajua ni malaya, kumbe kashaokoka Dar es Salaam kule. Kaanza mkakati wa kuombea familia, kuiondoa kwenye agano la mauti. Usifurahie kwenda kijijini kuzika, furahia kuona kijiji kinaokolewa. Usifurahi kwenda nyumbani kuzika, furahi kuona nyumbani wote wanaokolewa. Ombea kijiji.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel, na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio, na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.